Kupiga muhayo kunaweza kukuokoa siku moja. Kama upo kwenye daladala au mahali ambapo kuna watu wengi na unahisi kuna mtu anakuangalia na huwezi kumuona kwa sababu ya ukigeuka naye anageuka pembeni, basi piga muhayo, kisha angalia au tazama mtu ambaye na yeye atapiga huo muhayo. Basi huyo mtu ambaye atafanya hivyo ndiye aliyokuwa anakuangalia, kwa maana saikolojia inaonyesha kwamba tukio la kupiga muhayo ni tukio ambalo kisaikolojia hauwezi kulifanya wewe kwa akili yako timamu. Ni tukio ambalo linatokea, wazungu wanasema automatically. Hivyo basi akili yako inapoona mtu mwingine amepiga muhayo, huwa na yenyewe inakutrigger au inakushtua ili na wewe uweze kupiga muhayo. Kama unabisha na umekaa na mtu pembeni hapo, hebu jaribu kupiga muhayo bila yeye mwenyewe kujua, alafu tazama kama alikuwa amefocus na wewe, lazima na yeye atapiga huo muhayo. Na kama akifanya hivyo, basi usisahau kunifollow ili kuweza kuona video nyingi kama hizi kila siku, uweze kuongeza wigo mpana wa kujua vitu na wa kufikiri. Hii ni MaxStories. Subscribe pia katika YouTube channel yangu uweze kuwa wa kwanza kuona video zangu. Kufunga ndoa na rafiki yako mliyeshibana au beste hupunguza hatari ya kutalakiana kwa asilimia 70, na ndoa nyingi ambazo ni za marafiki, yani mabesti, huwa zinakaa kwa muda mrefu sana. Mtagi besti yako hapo tuweze kumjua na unifollow. Inashauriwa kuoga maji ya baridi zaidi kuliko kuoga maji ya moto kwa sababu kiafya maji ya baridi yana faida nyingi kuliko maji ya moto.